Anatosha sana. Tuendelee kumwombea Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa umefika wakati wa kukukaribisha, lakini mimi sithubutu na sina uwezo wa kukukaribisha leo kwa sababu mwenye chombo chake yupo, muasisi wa chombo hiki yupo, mlezi wetu Mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda. Yeye ndio atatoa salamu zake kisha akukaribisha wewe kama kijana wake aliyekulea. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumwomba yeye ndiye ambaye anaweza kukaribisha leo kutokana na ukubwa wa hadhira hii. Baba yetu mlezi wetu, Waziri Mkuu mstaafu, na kuomba sasa uje utoe salamu zako. Wewe na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete ndio ambao mlitutengenezea Jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, na mmetutuma sisi tuendelee kuisimamia na kuihubiri. Tunaendelea kukushukuru kwa ulezi wako. Karibu sana mtoto wa mkulima.
Cheo kipya naitwa Mshamba. Ndugu zangu, assalamu alaikum. Awali ya yote naomba nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia baraka za kukutana leo jioni kushiriki katika jambo zuri ambalo linatusaidia kuzidi kutuimarisha kiimani, lakini vile vile hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu sisi tuko chini ya uongozi wa kiserikali. Uwepo wetu katika mazingira kama haya unaimarisha sana upendo na amani. Ndugu yangu Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, viongozi wote wa jumuiya hii, lakini viongozi wote wa madhehebu ya dini ambao tumepata nafasi ya kujumuika leo pamoja, na wengine ambao tumepata bahati ya kuwepo miongoni mwetu. Wahenga walisema usione vinaelea, vimeundwa. Uwepo wetu hapa wala si kwa sababu tulitaka kuja kula futari, hapana. Kila mmoja naamini angeweza katengeneza kwake akala, lakini lengo hasa la kukutana katika mjumuiko huu ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijalia taifa hili amani na utulivu. Tuna mifano mingi nchi jirani, lakini hata nje ya nchi jirani ambako kila siku yako matatizo yanayotokana na kutokuwepo kwa amani katika nchi zao. Sisi tunamshukuru Mungu sana. Lakini haikudondoka tu kama bahati, hapana. Lazima hiyo tukubali. Tumepita na si katika mitikisiko hapa na pale, si mikubwa sana kama pengine ilivyo kwa nchi nyingine, lakini kama ingeachiwa ingeweza kutufikisha mahali ambapo panafanana kabisa na tunachokiona kwa nchi jirani. Kwa hiyo wakati wazo hili linaibuka, ilikuwa ni katika jitihada za kutafuta namna ambavyo sisi kama tulivyo hapa wote ni Watanzania. Wote ni Watanzania. Na ndio maana kauli mbiu zetu unaona zinatuelekeza huko. Tanzania yetu, amani kwanza. Jumuiya hii mimi naweza nikasema kwa kweli chini ya uongozi wa mwenyekiti na timu zake na kwa ujumla muundo mzima wa taasisi hii ulivyo, umetoa mchango mkubwa sana katika kuweka utulivu wa nchi yetu kwa kipindi chote chote kabisa. Nimebahatika kushika vinafasi vya hapa na pale, lakini nilikuja nikajifunza hasa nikiwa waziri mkuu.
Ambako ndio tulipita katika nyakati kidogo, kama ungekuwa unaruka kwa ndege, ndio ile ambayo unakuta rubani anatangaza tutakuwa na mtikisiko kidogo, kidogo. Huyu anaita kidogo hiyo. Hey. Mtu anainama chini, hajui kama inuke au angoje. Kwa hiyo hata nchi tunaweza tukafikia kwenye hatua hiyo. Kwa bahati nzuri Mungu akatuongoza vizuri, tukadaka ajenda ya kuzuia hali hiyo isitokee. Mimi nakumbuka tulikutana karibu siku nzima pale. Niko Bahari Beach, sikumbuki Bahari Beach au ile hoteli nyingine, kujadili tu swala hili la amani na umuhimu wa utulivu kwa taifa. Na ndio tukatoka na mawazo kwamba hapana, sisi wote ni wana Adamu, sisi wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima tuhakikishe tunajenga amani kwa nguvu zetu zote. Ndio maana leo ukienda serikalini tunazo kamati za ulinzi na usalama, lakini tunazo kamati za amani zinazotokana na muundo unaoakisi hili jambo ambalo leo tumekutanishwa. Imetusaidia sana sana. Na wakati mwingine huwa sipendi kutoa mifano, nakuwa kama nataka kuwakumbusha watu kwamba huko tulionjaonja kidogo. Sasa na nyinyi mkitaka muonje, aka mimi sitaki tuende huko. Ila mjue tu kwamba kuna wakati tulipita katika mtikisiko mkubwa kidogo, lakini Mungu akatujalia tukaja na hiki chombo, na ndio maana muundo wake ni jumuishi. Yuko Muislamu, kwa Wakristo wako karibu makundi yote pale, hata kwa Waislamu, kwa sababu najua mna tabaka fulani fulani, na wenyewe wote ni sehemu ya Uislamu, wote tunakuwa pamoja. Kwa hiyo kwa mgeni wa heshima ndugu yetu Biteko, na kwa sababu uko serikalini, jumuiya hii itupieni jicho kwa nia njema kabisa. Ni chombo muhimu sana, ni cha kijamii, hakina siasa ndani, chenyewe kinasimamia tu ajenda moja: tuilinde nchi yetu, tukae vizuri. Na hata ili maridhiano ilikuwa ni kwa sababu unakuwa na maridhiano kwa sababu kuna mahali pameharibika. Kwa hiyo mnatamani mkae pamoja, myazungumze, myamalize, mwende mbele. Ndio maana jumuiya maridhiano inaunganika moja kwa moja na amani. Kwa hiyo Comrade Biteko, sisi ni wapambe wa amani wa nchi hii, na ndio maana unaona hata vyombo vyako vya dola vipo katika jumuiya hii, na kila wakati tunapovihitaji kwa sababu moja au nyingine wanakuwa tayari. Mimi rai yangu ni moja tu, nimeona hapa niseme kwa sababu ni comrade. Huko tunakokwenda, mwenyekiti wetu na sisi wapambe, tunapotaka kufanya jambo kama hili inabidi tuanze kutafuta nani mfadhili, nani hiki. Kidogo si nzuri sana kwa chombo kama hiki ambacho ni sehemu ya moja kwa moja ya jitihada za serikali kuhakikisha taifa liko shwari. Takapokuwa kwenye vikao vyenu huko, mimi naomba tu jaribuni kukiangalia chombo hiki kwa jicho tofauti kidogo. Mchango wake si mdogo, ni mkubwa. A small financial contribution kwa chombo hiki itazidi kukuza na kueneza dhana ya umuhimu wa amani na maridhiano. Sasa hii omba omba hii ambayo tunajitahidi kweli, lakini wakati mwingine wakimuona mwenyekiti mwenyewe na yeye mwenyewe hoi, wanasema twendeni kwa mlezi, mlezi ndio kalala kabisa. Sasa inabidi tupate wahisani tu, watu wema na nini. Hapana, na nani tuone tu what best can be done. Tuweze kufanya hii kazi vizuri sana. Katika kumalizia, nikutana na bwana mmoja kutoka Nigeria, alinikuta pale New Africa Hotel. Siku hizi mnaita 4 Points. Tukakutana tu sisi, unajua ukikuta mtu amekaa mezani hupati shida kusema habari gani? Unavuta na kiti unakaa. Mnaanza kuchogoa pale. Sasa alipokuja pale Akanikuta mimi nachogoa chogoa tu na watu pale, na walikuwa wamekaa kwenye viti na hivi. Sasa baadaye akaanza kunihoji. Akawa anauliza madhehebu ya dini tulio nayo. Nikamwambia ni mengi sana. Nikitaka kuanza kuhesabia hapa, oho. Asema okay. But then I'm surprised, mbona naona nimekuteni hapa mnasalimiana kila mtu, no problem. Nikamwambia that is how we are. Hivyo ndivyo tulivyojifikisha. Hoja si kabila lako, hoja si dini yako, hapana. Hoja ya kwanza, mimi ni Mtanzania. Na kila mmoja kwa mujibu wa katiba ambayo imetoa uhuru wa kila mwananchi kuamini katika dini ambayo yeye anaona anaridhaa nayo. Apart from that, we are one. Akasema, oh, this is fantastic. Yaani anashangaa. Kidogo akaingia bwana mmoja, tena ilikuwa ni coincidence nzuri tu. Kapiga baragashi yake nzuri na kanzu nzuri, ameingia pale, akatukuta Mbeya tuko pale. She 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 tupo hey. Baadaye akaja akatua, nilikuwa nimekaa kwenye kakochi nazungumza na huyo bwana, tukatambulishana. Oh wow, you are a great nation kabisa. Anasema maeneo mengine ukienda huyu kabila sila wapi, Ukienda kule huyu dini hili, Nikajisikia faraja kweli, nikaona la, Mwenyezi Mungu zidi kutubariki, tuendelee na hiyo sura nzuri sana. Sasa nisema katika kumalizia, nikisipolisema hili nalo sio zuri sana. Mmeona katika utambulisho yako na makundi ya kina mama, mama zetu hawa, na wenyewe wametengeneza mfumo, lakini katika kujumuisha kwenye chombo hiki moja kwa moja. Sasa makundi mengine kuyafikia sio rahisi, inabidi twende kwa makundi kama ilivyo, lakini lengo ni moja. Mmejaribu kuambiwa hapa baadhi ya vikundi ni vya vijana, taasisi nyingine za vijana kabisa, lakini vinadili na swala la amani. Kwa hiyo hili ni baba lao, hili ndio kazi yake kujaribu kuwaweka pamoja ili tuzidi kujenga umoja na ambao utatuzalia amani na utulivu, kitu ambacho ndio silaha kubwa. Wazee wangu, naomba nitumie nafasi katika kumalizia, tuendelee kuwaombea wote ambao bado mnaendelea na jukumu lenu la kufunga. Sisi Wakristo tumemaliza maliza huko kidogo tayari, na funga yetu na yenu tofauti tofauti sana. Mimi nikifunga wa uongo tu, Ijumaa usile nyama nakwambia, lakini mchuzi unaruhusiwa. Hiyo wenzetu mkiamua mnaingia kabisa kabisa, ambao ni jambo zuri sana. Mimi nawapongeza sana, tuendelee hivyo, lakini wakati wote tuendelee kuhimiza swala hili la upendo, amani pamoja na kuvumiliana. Baada ya kusema haya naona mwenye